BMG pamoja daima.
Katika utafiti wetu pia tulisikia hatua ya kufanya uchorongaji ambao ulituwezesha kufanya ukadiriaji wa kiwango cha rasilimali madini kilichopo katika eneo la Lwabasi hapa Buhemba. Kiwango hicho kilichopatikana katika ukokotoaji ni takribani tani za dhahabu 473,000, 473,000, ambacho kitaalamu kiwango hicho kinaweza kuchimbwa kwa miaka 24.
Hapa kitajengwa kituo. Kituo hiki kitatumika kama sehemu ya kufundishia wachimbaji katika masuala ya uchenjuaji, uchimbaji, utafiti, afya, usalama na mazingira ya uchimbaji mahali pa kazi katika mkoa huu wa Mara. Narudia kuambieni, lazima tuzingatie uchimbaji salama. Sisi akifa Mtanzania mmoja, huyo Mtanzania ni muhimu kuliko mgodi wote. Narudia tena, kuliko Mtanzania mmoja afe, ni bora huo mgodi usiwepo. Sasa kwenye ukanda huu, mwenyekiti wa Marema, hapa Buhemba ndio mnaongoza kwa ajali kwenye migodi. Mgodi huu ulifungwa, umefunguliwa. Toka umefunguliwa hadi leo kuna vifo 12. Majeruhi wangapi? Na majeruhi 20. Hatuwezi tukakubali hali hiyo iendelee. Na mimi nakwambia mwenyekiti, hadharani mbele ya hawa, mimi sio mnafiki. Mimi mwenyewe nitakuja kupafunga tena kama hali hiyo itaendelea. Hatuwezi kupoteza maisha ya Watanzania. Na nasikia sasa hivi mtu akifa mnakaa kimya ili sijulikane. Usiku mnafanya utaratibu, kama kuna mtu majeruhi mnashughulikia jioni kimya kimya, maana mnajua ikijulikana itapata tabu. Sisi tunapata taarifa mapema sana. Hatuko tayari kuona kwamba watu wanaendelea kufa, na ndio maana tumeanzisha mafunzo haya ili muweze kufundishwa namna bora ya uchimbaji. Naomba tena niwashukuru sana na kuwapongeza wachimbaji wadogo wote kwa ushirikiano mlioonyesha wakati wote wa utafiti hapa Buhemba. Unajua sisi Watanzania tumepata ugonjwa, sio wote, baadhi ya Watanzania hasa kwenye sekta ya madini wamepata ugonjwa. Kila panapotokea mradi wa serikali, kazi yao ni kutaka kuukwamisha. Na wanaukwamishaje? Nilipe fidia ili upitishe gari lako. Nilikuwa naongea na waziri wa nishati jana, ananichekesha, ananiambia kuna mahali pengine mtu ana shamba kubwa, kuchimbwa nguzo moja ili umeme uende kwa Watanzania, mtu anasema mimi ili mkiondoka nalikata, mnilipe changu. Na hata hivi vituo tulivyokuwa tumevipanga ziko wilaya, wananchi wamefanya vurugu kubwa kwenye mradi, tumehamisha kituo, tumepeleka wilaya nyingine. Lakini nyie Buhemba nawapongeza sana, mmetoa ushirikiano mkubwa kwa watafiti wetu, mmekuwa msaada mkubwa sana kwa watafiti hao na wizara. Nawaomba sana muendelee kuwa mabalozi wema katika utekelezaji wa sheria yetu ya madini kwa manufaa ya Tanzania, ili iwe chachu katika utekelezaji na ukuaji wa sekta ya madini na hatimaye kufikia lengo la Mheshimiwa Rais wetu mpendwa la kuwa na nchi ya viwanda, ambapo mchango wetu utakuwa mkubwa katika kusukuma hilo gurudumu la uchumi wa viwanda. Nirudie tena kuwashukuru sana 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 wachimbaji wadogo. Niwaombe niwajulishe kwamba sisi Wizara ya Madini tuko tayari kufanya kazi na nyinyi.
BMG pamoja daima.